Nyaraka hii inajumuisha fomu ya kugombea na nakala ya katiba ya chama. Pamoja na kuwa ni kiongozi mzoefu katika kipindi hiki cha mchakato wa uchaguzi, tutaomba usome zaidi miongozo miwili inapatikana kuanzia kurasa 159. Mwongozo wa taratibu za kuendesha kampeni ya uchaguzi ndani ya chama toleo la mwaka 2012 na mwongozo wa chama dhidi ya rushwa toleo la mwaka 2012. Shukrani. Haya, asanteni.
Nitumie fursa hii kusema kwamba sisi wenye viti ambao tumefika leo, sisi tumeamua kwa hiari yetu wenyewe jinsi ambavyo chama chetu kimekuwa kimejengwa kiko imara namna hii. Waswahili wanasema mkiona vyaelea mjue vimefanyaje? Vimeundwa. Chama chetu kimeundwa kiko imara, ndio maana leo kila mmoja anatamani kugombea. Kingekuwa hakiko imara, nani angetamani kugombea? Hakuna. Ndio maana uone wakigombania kugombea NCCR au CUF. Lakini Mheshimiwa Mbowe amejenga chama chetu kiko imara, ndio maana unaona wanafanyaje? Wanatamani kugombea. Wanachama wetu wana uhuru wa kumpigania yote wanayemtaka. Lakini sisi kwa hiari yetu tumesema tutakwenda na mwenyekiti wetu, maana tunakitazama chama chetu kama chama ambacho kinakwenda kushika dola. Chama ambacho kinakwenda kushika dola, kwanza kikishika dola kinaunganisha. Hotuba ya Mheshimiwa Mbowe leo inafanania chama kinachoenda kushika dola. Hotuba yake inafanania, na ninaamini hata wananchi wanatamani kuongozwa na mtu ambaye akishika dola alipizi visasi, anaunganisha watu. Sawa sawa, eh? Na mwenyekiti kasema wana uhuru wa kugombea, twendeni kwenye sanduku la kura, atakayeshinda ni wa kwetu. Mimi natoka kanda ya kaskazini. Kuna baadhi ya wanachama wachache wanamuunga mkono Mheshimiwa Lissu, waendelee kumuunga mkono, ila Mheshimiwa mwenyekiti, nimetazama walio wengi wanakuunga we mkono. Peoples. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wapiga kura wamwamini mheshimiwa, waendelee kutembea naye, na wanachama wajiamini kwamba tunakwenda kushinda na chama chetu kitabaki imara mpaka pale tutakaposhika dola nchi hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.